Wakazi wa Fuoni kwa Mabata watoa malalamiko yao kwa mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud juu ya kudhulumiwa ardhi katika eneo la maskani yao. Wakitoa malalamiko hayo wamesema kuwa Ahmed ambaye ndiye mlalamikiwa anawatishia amani, na hapa wanaelezea ilivyokuwa.
Huo mpaka ni Muhamedi alipokuja akatwambia yeye apite nyuma ya muembe, sisi tunapita mbele ya muembe, nanifahamu eh? Ili tuhepe na barabara. Muhamedi akatamka, mkizidi mimi nitabomoa.
Ugomvi wa Mwarabu hataki kuiona maskani. Alituita hasa akatuambia maskani tumuuzie, kwa sababu hapa anataka kusafisha, anataka kuweka eneo la maduka. Tukamwambia si hatuwezi kuuza chama kwa ujinga wa pesa. Pesa tumetumia ngapi na hatujazipata. Kwa hiyo akahajarizika Mwarabu.
Sheha wa shehia hiyo Abdallah Juma amesema kuwa aliyejenga ukuta huo ambaye ndiye mlalamikiwa alimfuata kutaka kibali kwake, lakini alimkatalia.
Huyo ambaye alojenga huo ukuta alikuja kwangu mimi kutaka kibali cha ujenzi. Nikamwambia mimi sina mamlaka ya kutoa kibali cha ujenzi. Sasa baada ya hapo tulipoachana na huyo bwana, walikuja wana maskani. Huyo mama alozungumza hapo Itumu alikuja kwangu mimi kama alivyosema, aliamua kuna pesa za maskani hiyo nimelipiwa mimi ili nije niwape. Kwa bahati walipokuja nikawaeleza fika kwamba mimi sijapewa pesa, na huyo mtu ambaye mnamsema alitaka kujenga kupitia kwangu mimi. Mimi nikamwambia sina mamlaka ya kutoa kibali.
Mlalamikiwa Ahmed naye kwa upande wake alijitetea kwa namna hii.
Baada ya utanuzi wa barabara maskani baada ya kuvunjwa, tushanifahamu vizuri, wamejaribu kujenga usiku usiku hapa kufanya foundation nyingine, na mimi nimetoka nimekwenda kupeleka malalamiko kwa mkuu wa wilaya, kwa katibu halmashauri, kuwaona wahusika huko. Ushanifahamu vizuri. Baada ya kuona wahusika wakaja hapa katika site, wakawauliza hawa watu wa maskani, nyie mnajenga hapa muna karatasi yoyote? Wakaonesha karatasi waliopewa na yule mlinzi wa hili shamba Halfan, huyu bwana Mwarabu aliyoko pale. Kawapa barua ya temporary kwamba bwana mtakuwepo hapa temporary, mwenyewe atakapohitaji mtaondoka. Na barua hiyo wamemuonesha huyu bwana mkuu wa wilaya yupo hapa, wamemuonesha katibu, wameonesha wahusika wote.
Afisa wa majenzi manispaa ya Magharibi B Mohamed Fadhil amesema ameenda katika eneo hilo ambalo linagombewa ardhi mara tatu na kufanikiwa kuliweka sawa. Mwisho walikubaliana hivi.
Na tukakubaliana kwamba wao watajenga maskani yao, lakini wakati huo tukwambia hili ni eneo la road reserve. Kwanza mjue kama eneo ambalo mnalitaka kujenga maskani haliko salama, ni maeneo ambayo tayari tunatolea mwongozo, ni maeneo ya road reserve. Wakati wowote tunaweza tukayavunja kuhakikisha maeneo haya yako sawa na yanaendelea na mipango miji kwa mujibu wa site plan za mji huu ulivyo.
Mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud baada ya kusikiliza pande zote amesema kuwa changamoto hiyo inabidi iangaliwe kwa mara nyingine na kumtaka mlalamikiwa asitishe ujenzi hadi uchunguzi utakapokamilika.
Tunasitisha ujenzi, tunahakiki eneo lote hili kuona uhalali wake. Manispaa, sitisheni kibali cha ujenzi wa huu ukuta. Maskani, vuteni subra, tunalitizama hili, tutakuteni ofisini, hatutokuja tena hapa, na jambo hili tutaliweka vizuri kwa mashirikiano ya pamoja, shehia, wadi, wilaya, manispaa, mkoa na ardhi. Tutashirikiana kwa pamoja, tutakuteni, tutachukua kumbukumbu zenu za simu ili kusudi tuje tukamilishe utatuzi wa mgogoro huu, kwa sababu tumeshindwa kuwa na vielelezo vya kutosha hapa tulipo.